Kanisa la Waadventista wasabato jimbo la Nyanda za Juu Kusini limefanya ibada maalumu ya siku ya uhuru wa kidini yenye lengo la kuukumbusha umma, taasisi mbalimbali binafsi pamoja na za serikali juu ya umuhimu wa kutoa uhuru wa kuabudu kwa makundi mbalimbali ya watu katika jamii. Akitoa hotuba katika ibada hiyo, mkuu wa wilaya Makete Mheshimiwa Juma Samuel Sweda, huku akimuwakilisha mkuu wa mkoa wa Njombe, ametoa rai kwa waumini kuzingatia maadili ya familia, kwani ndio msingi mkuu wa kanisa, kwa maana kanisa huanzia nyumbani.
Cha kwanza ninaomba sana tuimarishe misingi ya maadili katika kanisa, lakini katika familia zetu. Kuna viongozi sasa wengi wa dini wanarudi nyuma kukemea na kuzungumza masuala mazima ya maadili. Lakini mimi leo nimeona watoto hapa, nimejifunza vitu vizuri sana. Wengine wameshika Biblia, wanayo, wanatembea nayo, wanajengwa katika msingi wa imani ya kimungu. Lakini huko mtaani misingi ya maadili imeharibika. Nani wa kumwachia? Lazima sisi wote tunahusika katika masuala haya. Sasa hivi mmomonyoko wa maadili ni mkubwa katika jamii zetu. Sio maadili tu, migogoro ya ndoa na yenyewe ni mingi sasa hivi, maelewano ndani ya familia, kwa sababu msingi wa kanisa uko kwenye familia. Familia zikiwa imara, kanisa letu liko imara. Ninyi ni kanisa la Mungu. Kwa tunaomba tuwe kielelezo kizuri katika maisha yetu.
Aidha, mkurugenzi wa Elimu na Uhuru wa Kidini jimbo la Nyanda za Juu Kusini Neema Mwamfagasi akisoma risala kwa mgeni rasmi ameiomba serikali kuendelea kuweka msisitizo kwa taasisi mbalimbali zikiwemo shule kuwa na utaratibu unaoheshimu uhuru wa kuabudu kulingana na katiba inavyoelekeza.
Kama ambavyo katiba yetu imebaini, Kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini ina maombi mawili yafuatayo: kuhimiza na kukumbusha umma juu ya umuhimu wa kuheshimu uhuru wa kidini ili wanafunzi na wafanyakazi na watu wa kada mbalimbali wafurahie haki hii ya kikatiba wanapofanya shughuli mbalimbali zikiwemo za ujenzi wa taifa kama vile kazi mbalimbali walizoajiriwa kwazo na shughuli zao binafsi wanazozifanya. Lakini pia tunaomba ya kwamba katika hili wanafunzi na wanavyuo wa Kiadventista wasifanye mitihani siku ya Jumamosi na wafanyakazi wapewe uhuru wa kutokufanya kazi siku ya Jumamosi, hali kadhalika na madhehebu mengine kwa imani zao.
Naye mchungaji wa mtaa wa Njombe Kati Jonas Chatila akiwa kama mwenyeji wa tukio hilo amesema wamefurahishwa na ujio wa tukio hilo kwani limekuwa na mwitikio na mahudhurio makubwa na limeleta uamsho mkubwa kwa washiriki juu ya uhuru wa kuabudu.
Kwanza limekuwa ni baraka kwetu, maana tumelipokea kwa namna pekee na halijawahi kufanyika katika mkoa wa Njombe. Tumekuwa tukisikia katika mikoa mingine linafanyika kwa levo ya jimbo. Sasa mwaka huu limefanyika kwetu na watu wamekuja, tuliowakusudia wamefika, na tumegawa vitabu vingi kuanzia kwa wageni waliofika pamoja na viongozi wa serikali. Injili imefanyika kwa namna ambayo tuna sababu ya kumshukuru Mungu.
Ni tukio zuri na ni tukio la muhimu kwangu mimi kama mshiriki, kwa sababu napenda na ninatamani sana na ni shauku yangu na ni furaha yangu kuona kwamba ninakuwa na uhuru wa kuabudu. Uhuru wa kuabudu sio kanisani tu, upo makazini na mashuleni pia. Kwa kweli na mimi pia nimefurahi sana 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 sana. Sina lugha ya kuzungumza zaidi tu ya kushukuru na kuipongeza serikali yetu kwa kuweza kutupatia ahadi ya uhuru wa kuweza kuabudu.
Uhuru wa kidini huja kila mwaka na kuadhimishwa kila ifikapo Sabato ya tatu ya mwezi Januari, na mara hii ikifanyika katika viwanja vya Sabasaba mkoa wa Njombe, huku watu wa dini na madhehebu mbalimbali wakijitokeza kuhudhuria ibada hiyo.
Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Muttarogwa, Hope Channel.